Tunakaribia wakati wa kuwa kwenye mkutano wetu wa asubuhi ya leo, na tunaleta sifa kwa Mungu kwa sababu ninaamini mahali upo kwenye Afrika ni asubuhi, lakini wenye wako US nafasi zingine mpo usiku, saa zinatofautiana. Lakini niseme asante kwa sababu Mungu ametubariki tena ili tupate kuwa na wewe, na siku utakapokuwa uko kwenye huu mkutano ujihisi mbingu za Holy Spirit, mbingu za watoto wa Mungu, mbingu zako zitakubariki kadiri na gisi Mungu anafanya kazi pamoja na watakatifu. Na saa hii nataka mbele kwanza tuingie kwenye neno la Mungu, tuingie kwenye nyimbo za kuabudu, za kusifu, nyimbo za kwaya Gondera, nyimbo za kisirimba, kumchezea Mungu, tukuza Mungu kwa makuu aliyoyafanya. Ninakukaribisha, ukaribie baba, ukaribie mama, ukaribie kijana, ukaribie mkutano wote tunawakaribisha. Pastor Alex nakukaribisha, bwana mpiga keyboard Munyurwe nakukaribisha, Vitari nakukaribisha.
Amen.
Mjisikie kwenye mkutano kama mmekaribishwa, mjisi tayari.
Asante sana.
Najua mkutano huu na maneno yatakayoongelewa na nyimbo zitaimbwa na sifa na tenzi zote, utapona, utainuliwa, utapata hekima. Pamoja na hiyo, nataka mbele tuanze tuombe Mungu. Baba, napiga magoti,
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa muda kama na huu.
ninakushukuru kwa sababu wewe ni ngome letu tena msaada.
Katika jina la Yesu.
Bwana, pokea sifa na shukrani
Mwimbaji akasema ya kwamba msaada tena kimbilio, msaada tena kimbilio.
kwa neema yako. Oh, Yesu we. Bwana, tumekuwa mahali hapa, tunakujua,
Katika asubuhi ya leo tunakuita.
Tunahitaji mkono wako mwenye nguvu na baraka
Katika asubuhi ya leo
tunahitaji presence yako,
zako tele
tunahitaji msaada wako.
tunahitaji tukuone tena,
kujidhihirisha katika huduma zote,
Kwa kuwa wewe ndio
Yesu
tunahitaji
ngome letu.
onekana, Bwana
tukusikie tena muda kama na huu.
sababu wewe ni jibu letu,
dhihirika,
Oh,
tena wewe ni Mungu.
tukiwa tenda
Tukiwa pamoja na wewe
Yesu we.
kama vile ulivyotenda Kana ya
hatuna udhaifu.
Bwana,
Galilaya.
Uje utuwezeshe
onekana Bwana kwa siku
Tukiwa pamoja na wewe
Geuza maji kuwa
na wenye tutakuwa nao kwenye
kila kitu
Bwana wa karibu.
mkutano,
leo
tukiwa pamoja na wewe neema
wanaotufuata na watakaotufuata.
zako
Baba we, onekana Bwana kwa ibada ya leo.
Acha kila mmoja mahali yupo aone mkono wako, presence yako ionekane na nuru yako itende kazi.
Presence yako Mungu, tunataka tukusikie tena, tunahitaji tukusikie tena muda kama na huu.
Hakuna mwingine tunaweza kumwalika bali anaweza kutembea na sisi,
Asante Mungu kwa kuwa pamoja nasi Bwana.
Haleluya.
bali ni wewe.
Ibada ya leo tunaikabidhi mikononi mwako Yesu,
Paulo anasema sio mimi ninaimba, sio mimi ninahubiri, bali ni
Mwokozi wetu
Yesu Bwana wa
Kristo
tunakuamini.
majeshi, Bwana wa majeshi, tunakuonekania Bwana muda huu.
ndani yetu. Basi tunakukaribisha na tunaamini unakwenda kutembea na sisi katika mkutano wa leo.
Endelea kuwa pamoja na watoto wako kwa siku ya leo.
Jina la Yesu Kristo Bwana na
Bariki watu.
Asante Bwana.
Mwokozi, amen.
Amen.
Yeah. Mnyugwe, gusa kwanza pale kidogo tusikie gisi mbingu zitaongea, na baada ya hapo mwimbieni, mwimbieni Bwana anastahili heshima. Mwimbieni, mwimbieni Bwana anastahili heshima. Mwimbieni haleluya kwa shangwe na furaha. Mwimbieni haleluya
Kwa shangwe na
Mwimbieni, mwimbieni, mwimbieni Bwana anastahili heshima. Mwimbieni, mwimbieni Bwana
Anastahili heshima.
mwimbieni,
Mwimbieni haleluya.
kwa shangwe.
Shangwe na mwimbieni haleluya.
Mwimbieni, haleluya.
Shangwe na
Mwimbieni Bwana, mwimbieni, mwimbieni Bwana,
mwimbieni Bwana anastahili heshima.
mwimbieni
Mwimbieni, mwimbieni Bwana anastahili heshima.
Baba, mwimbieni we, haleluya,
Mwimbieni haleluya. Shangwe na furaha.
mwimbieni we,
Mwimbieni haleluya.
mwimbieni Bwana, mwimbieni,
Mwimbieni, mwimbieni Bwana anastahili heshima.
mwimbieni bonde la Baba, mwimbieni, mwimbieni,
Mwimbieni, mwimbieni Bwana anastahili heshima. Mwimbieni haleluya. Shangwe na furaha.
mwimbieni,
Mwimbieni haleluya. Shangwe na
mwimbieni Baba, mwimbieni, mwimbieni Bwana,
anastahili heshima.
mwimbieni,
Anastahili heshima.
mwimbieni,
Mwimbieni haleluya.
hey!
Shangwe na furaha.
Mwimbieni.
Mwimbieni haleluya.
Ah,
Shangwe na furaha.
nawapa karibu katika neno. Nimekwisha washukuru, nimekwisha kuwapa karibu, lakini acha nijieleze kwenu.
Na baada ya hapo tusome maneno ya Mungu. Ninaitwa Mathayo Bigera Ndamahizi. Hayo ni majina yangu. Wengi hawalijui la Bigera, lakini ni jina la shokulu wangu. Basi pamoja na hiyo, nimebarikiwa kuwa mchungaji wa kanisa ya Holy Spirit Fire Church hapa Uganda. Na pamoja na hiyo, nina mke mmoja, mke wangu ni huyu mnamuona, na watoto wa saba. Mungu ametubariki. Watoto wamekwenda shule, na hiyo mnajua kama usiposomesha mtoto kesho yake takuwa ni tatizo. Basi pamoja na hiyo, ninawapa karibu na ili tupate kukaribia. Tuna mtumishi wa Mungu Reverend Alexi, kanisa ambalo analiongoza, samahani, nimemwalika ili tupate kuwa naye hapa. Pastor, karibu sana na Mungu akubariki. Anaitwa Alexi. Basi naye ana mke na watoto wengi. Tuna kijana hapa ni single, anaitwa Vitari, ni mpiga zeze wa kitare. Naye yuko hapa, unaona kitare yake iko pale, naye tunamkaribisha. Mungu ambariki. Na tuna mwingine mpiga zeze mashuhuri anaitwa Munyurwe, naye angali single lakini anapiga zeze kabisa na unasikia unakwenda kwa level nyingine. Basi karibu. Hapo sasa tunawakaribisha na Mungu awabariki.
Amena. Amena.
Tuko na topic inasema Bwana asiwe mbali nawe. Bwana asiwe mbali nawe. Pastor Alexi, karibu uchukue microphone kisha usome. Tutaimba zaburi, hiyo neno tutahubiri, na tukishamaliza katika neno la Mungu leo tunawaletea maombi, leo tunawaletea neno la Mungu, leo tunawaletea nyimbo za gondera, leo tunawaletea mambo ambayo Roho wa Mungu atashusha. Ni baraka kwenu, ni baraka kwenu na kwetu.
Amen.
Hiyo yote tutawapa mix, neno, nyimbo za tezi, nyimbo za wokovu, nyimbo za kisirimba, za kwaya gondera.
Amen. Hallelujah.
Mahali upo, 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 utaona mkono wa Mungu.
Amen.
Amena. Amena.
Tunaweza kusema haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Tunaweza kuongeza haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Tunaimba Zaburi ya 38 na mlango wa 21. Karibu Pastor Alexi kwa kusoma maneno.
Tusome Zaburi ya 38 na mlango wa 21. Biblia inasema ya kwamba E Bwana, usiniache, usiwe mbali nami, E Mungu wangu.
Ndiyo. E Bwana, usiniache. Yeyo. Shubira moyo.
E Bwana, usiniache, usiwe mbali nami, E Mungu wangu.
E Bwana, usiniache, usiwe mbali nami, E Mungu wangu.
Amen.
Amen.
Amena.
Piga kisirimba kidogo.
Amena.
Usitoke mtopic. Bwana asiwe mbali na wewe.
Haleluya.
Kinataka tumchezee kidogo Mungu. Baada ya hapo kisha tunaingia kwa neno. Tutaimba wimbo unasema msalaba wa teso la Yesu. Basi nakupa karibu ili tuingie katika yale Mungu ameyatayarisha kwa ajili yangu na wewe. Na Mungu akubariki.
Amena.
Karibu mpiga zeze. Msalaba wa teso la Yesu ni kitulio cha maisha yangu. Kwa neema nimekombolewa huru toka
Toka dhambi.
msalaba, msalaba wa teso la
Msalaba
Isasala kaponda na baraka. Ekalangala salala. Sikia habari. Sawa. Inua mikono yako tuingie kwa neno. Mtu mmoja seme haleluya. Sema haleluya. Sema Andala sika. Tota antosi berdeza sete mardeva.
Titala mondela ferida. Romela ferida.
Haya maneno ni ombi. Haya maneno ni ombi la huyu mtu ambaye alikuwa na maono na yamekuja ili apate kukubariki wewe na mimi amenibariki.
Amen. Amena.
Hili zaburi ya mwanaume anaitwa Daudi, kabla sijamuongelea, ni ombi ambalo limekuja njoo topike ya leo. Sasa ukichelewa kuliomba utakuwa umeharibisha maisha yako ya leo na ya kesho. Benye watatoka muweye ni milioni, kumbe dawa ni wewe, kwa sababu neno la Mungu limesema, akasema, e Bwana usiwe mbali nami.
Hallelujah.
Hapa kuko maneno matatu makubwa. Neno la kwanza ni kujua shida ambazo zinamkumba. Hakuna mtu atakayejua shida zako pasipo wewe kuzijua wewe mwenyewe. Kumbe dawa halipo fasi ingine, dawa liko kwako. Sasa akaona neno la pili kusema nipoteze muda kukimbilia katika watu, kumbe nikimbilia kwa mzee. Mtu mmoja seme haleluya.
Hallelujah.
Kumbe kukimbilia kwa watu watakupotezea muda. Kumbe adresa nimekupatia, siku unawayawaya kwa kukimbilia kwa watu. Mle watu kuna wafumu, wale watu kuna watu watakupa madawa fulani na haya yatakufaa na haya yatakufanyia kitu, lakini tangazo nimekuletea kwa hili jambo la pili. Daudi akasema, usikuwe mbali e Bwana Mungu wangu.
Amena.
Haleluya! Nikupe nini e Mungu wangu, moyo wanijaa.
Nikupe nini e Mungu wangu, moyo wangu umenija.
E Mungu wangu we. Neno la tatu lenye liko hapa, Daudi akakumbuka kwenye alitokaka, akasema mimi wa Daudi nilikuwa kama mpole, mimi wa Daudi bali nisawaka, nilikuwa mtoto wa nane. Kumbe kuwa mtoto wa nane hapa nikichelewa na sita mtu mwingine na watu walinisahau. Kwanza mwenye walisahau na baba yangu mzazi yupo. Kumbe ukikawa kwa watu hata na baba yako mwenye alikuzalaka anaweza kukusahau, lakini nakuletea tangazo, tangazo, tangazo,
Amina.
Amena.
tangazo, tangazo
Haleluya.
Amena.
bado linasema hivi,
Tunapokea tangazo Baba Mungu.
Haleluya.
usiwe mbali na e Mungu wangu.
Amena. Amena.
Bwana, usiwe mbali nami e Mungu wangu.
Tabiri.
Sikia, katika zaburi hii kuna zaburi za Daudi. Zaburi za Daudi ni 73. Kuko zaburi za wana wa Kora ni 10. Kuko zaburi za Musa, zaburi moja ambaye aliimba 90 Sauli ya Kongo, akasema Kuzihesabu siku zangu ili nipate kujua mapenzi ya Mungu. Akaimba Musa, ana malengo ya kuimba. Mtu kama unagairi maisha unayoyaishi, nakupa address, usikimbilie fasi ingine. Mimi huyu wa Mathayo nimekwisha kugundua kwamba hakuna kwenye ninalalaka salama, ni kwa Yesu. Hakuna kwenye ninapataka amani, ni kwa Mungu. Ndio mwimbaji akaimba salama salama kwa Yesu, salama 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 kwa Yesu ni salama salama salama
Salama kwa Yesu ni salama.
salama
Salama, salama kwa Yesu ni salama.
salama
Salama kwa Yesu.
ya salama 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 ila ya ni salama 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 kwa Yesu ni salama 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 kwa Yesu ni salama. Sema haleluya, sema haleluya, sema ya ya ya. Kila lo setano e pripapere e maloles.
Ombe la 4 efa. Ombe la veiza la 4. Bromela. Jela.
Bwana usiwe mbali na nakuletea tangazo. Umekata tamaa, umevunjika moyo, umekwisha kuwa na oga, lakini ombi ni hili lenye utapanda nalo kwa hii juma mbili zinabakia, uingie Mpentekoste juma moja, ila kesho hili hili tuko na Pentekoste. Uende na neno linasema, Bwana usiwe mbali nami.
Amena.
Yasho nao nako kantu gusa, Bwana usiwe mbali nami. Ukizubaa unaleta matatizo. Sikia Daudi, kuna zaburi aliimba akajifanya mwenda wazimu kwa mfalume aliyekuwa anamtafuta Abimeleki. Biblia inasema ya kwamba mbingu za mbingu zenye kufanya kazi zikamchunguza Daudi, akasema kupona kwangu hapa yafaa nitumikisha akili. Sasa akili yako kama inakuwa connected na mbinguni, mbingu zitakusaidia.
Haleluya.
Amena.
Amen.
Tuimbe Zaburi pale, tutasoma Zaburi ya 34, 34 mlango wa kwanza na wa pili, alafu tutaruka kwa mlango wa 15. Tunasikia mbingu zinasema namna gani. Pastor Alex soma, kisha watoto ya Mungu wenye banatufuata wasikie Mungu anasema namna gani. Daudi anaomba, anakuwa mwenda wazimu. Ukisoma titri ya pale, titri inasema kwamba alipofika kwa huyo mfalme wakataka kumkamata, wakasema hapa sasa tunapata mboga. Daudi mpaka makamasi kashuka, akaongea kama kiwete mufu kilema. Karibu kwa kusoma.
Biblia inasema ya kwamba nitamtukuza Bwana nyakati zote, sifa zake zitakuwa midomoni mwangu siku zote.
Ndio. Sukuma. Haleluya. Sukuma.
Nafsi yangu itajisifu katika Bwana, walioonewa watasikia na watafurahi.
Sukuma.
Amen.
15.
15. Biblia inasema macho ya Bwana
Macho ya Bwana
huwaelewa, huwaelekea wenye haki, na masikio yake yako makini kusikia kilio chao.
uwaelekea wenye haki. Sukuma. Kumbe tatizo haiko Mungu. Ukiwa makini, tayari mbingu zilishaka kuwa makini. Macho ya Mungu yako tayari Kuangalia wale wanaoonewa na wale wanaochechemea na wale ambao wanao shida na wale wanaoleta shida zao kwa nani? Kwa Mungu. Kwa sababu topic yetu inasema usiwe mbali nami. Sasa kama hauzubai, ina maana Mungu hatakuwa mbali nawe.
Amena.
Tatizo haiko Mungu, tatizo ni wewe. Ukizubaa, Mungu atakuwa mbali nawe. Lakini kama hauzubai, Mungu hatakuwa mbali na wewe. Kumbe usibebe shida zako kwa wapi? Kwa wanadamu, bali uzibebe wapi? Kwa Mungu.
Amena.
Hili ni ombi.
Haleluya.
Kisha masikio ya Mungu yako tayari kwa kuwasikiliza. Sukuma.
Haleluya.
Haleluya.
Mtu mmoja aseme haleluya.
Haleluya.
Mtu mmoja aseme haleluya. Mtu mmoja aseme haleluya. Siku hiyo ni ya shangwe na furaha, waaminifu watakapo pumzishwa. Siku hiyo ni ya shangwe na furaha, waaminifu watakapo pumzishwa. Wagonjwa wote watavikwa miili mipya isiyo na miili ya magonjwa. Wagonjwa wote watavikwa miili mipya isiyo na miili.
Wagonjwa wote
Inua mikono. Haleluya.
Haleluya.
Siku hiyo ni ya shangwe kwa vilema watatembea vizuri kwa miguu yao, wataruka kama ndama mazizini, ulemavu utakapotoweshwa, wataruka kama ndama mazizini, ulemavu utakapotoweshwa. Sema, sema ya ya ya. Ayaga! Ayaga ya! Lulu andasika kota ndaya silale ila setiki procherize lema pandi la tata sikakotala mertis pepase voye de la marte.
bombe la gargara
Niko karibu kwa kumalizia neno la Mungu, lakini nataka ushuke kwa 16 pale Zaburi. Pale pale.
pale pale.
Pale pale. Shuka. Shuka.
Uso wa Bwana uko kinyume na matendo wa maovu.
Uso wa Bwana Soma vizuri. Uso wa Bwana aho sukuma
Uso wa Bwana uko kinyume na matendo maovu.
Ina maana nini? Mtu wa kumwelekea Bwana, mtu wa kumwambia Bwana usiniache, yafaa kwanza ajifanye yeye mwenyewe cheki, ajicheki yeye mwenyewe, aone kapasite yake kama hana dhambi. Anapojitambua ndipo sasa anasema ya kwamba Mungu wangu, nimekuwa sasa tayari, macho yangu nielekee. Lakini tangazo, ukiwa una dhambi, ukiwa wewe ni mwovu na kulapia, hauwezi kukaribia Mungu kwa sababu kuna machafu. Daudi akatambua. Zaburi ya 51, 51, anasema hivi: Mungu niumbie moyo safi, ufanye roho iliyotulia ndani yangu we, roho iliyotulia ndani yangu. Kumbe naye roho haikukuwa inafanya nini? Haikukuwa inatulia. Sasa tangazo ni hili, maroho za pupa simtulie, roho za pupa zitulie.
Amen.
Tuseme zitulie,
Zitulie.
Situlie.
Sema zitulie, roho za kutokutulia.
Tulie.
Amena.
Saa hii uko mzinifu, saa hii uko mkutetana, saa hii uko neno mafumu, roho ya kutokutulia. Tuseme tena, roho zitulie, roho zitulie, tulia.
Roho zitulie. Tulia.
Ewe roho tulia.
Ewe Roho
Tulia.
Tulia.
Daudi akasema, roho yangu tulia, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi zangu mbele yako ni daima.
Amen.
Lakini nimekutenda dhambi wewe peke yako, lakini una haki na watoa wokovu. Lakini tazama, mimi niliumbwa katika hali ya uovu. Mungu aliposikia vile,
Zaburi ya 17. Zaburi ya 17.
17. Soma 17.
Wenye haki hulia na Bwana husikia, huwaonekea katika taabu zao zote.
Wenye haki hulia na Bwana Soma mzuri, soma mwisha.
Bwana husikia Hulia, naye Bwana husikia, huwaona katika taabu zao zote, huwaona
Aha.
Amen.
Kumbe sisi ndio tuna shida.
Amen.
katika taabu zao zote.
Tunapojua kumwambia Bwana usitupite, usituache, Bwana anasubiriaka tuongee. Sasa tunapozubaa, sasa tunamletea Bwana kunyamaza.
Asante.
Sasa kinacholeta baraka ni kujijua na kujua wakati wako na kujua vyenye utaambia Mungu. Lakini hapo kuko neno kubwa ambalo ninataka niseme. Yote ni kujichenji kwanza. Unajua kama niko timamu na Mungu ama niko karibu ya Mungu ama niko mbali na Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Kaira! Bwana usiwe mbali nami, Bwana asiwe mbali na wewe. Biblia inasema ya kwamba baada ya hapo, Zaburi ya 121, soma mlango wa kwanza tusikie, na ni hapo nitamalizia ili neno, ili tupate kuwaombea, ili tupate kuwaombea, ili tupate kuwaombea. Zaburi ya 121 mlango wa kwanza, nitakwambia kwenye utaishia, ili tupate kuwaombea. Lakini nakupa tu address, ni ombi nimekuletea, uambie Bwana asiwe mbali na wewe. Soma tusikie.
Zaburi ya 120.
Ya 100
Msaada wangu utatoka wapi?
utatoka wapi? Sukuma.
Msaada wangu utatoka kwa Bwana, muumba wa mbingu na dunia.
Aho. Nitayainua macho yangu tazame milima, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu ni katika Bwana, yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Sitategemea mwanadamu ambaye hana msaada wote. Msaada wangu ni katika Bwana, yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Sitategemea mwanadamu ambaye hana msaada wote. Kingo yangu na ngao yangu ni Bwana Yesu, na mtazama. Alaaniwe, alaaniwe ame mwanadamu huyo, alaaniwe. Alaaniwe, alaaniwe, alaaniwe amtegemee mwanadamu huyo, alaaniwe. Abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe amtegemee Bwana Yesu. Alaaniwe, alaaniwe, amtegemee mwanadamu huyo, alaaniwe. Abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe ategemee Bwana Yesu, huyo abarikiwe. Uliza mwenzako, unamtegemea nani?
Unamtegemea nani?
Unamtegemea nani? Nani unategemea?
Haleluya!
Nani?
Amen.
Mada, unamtegemea nani?
Yesu.
Sukuma.
Amen.
Amtegemea Bwana.
Mtumainio Bwana ni kama
Mlima Sayuni
ambao
ambao hautikisiki,
wakawa milele. Tumaini Bwana, amtumainio Bwana ni kama
Mlima Sayuni
ambao
ambao hautikisiki, daima kaa milele.
dawa. Sikia niwaambie, mkae. Mkae niwaambie. Sitiki.
Modelafi.
Danieli walipopeleka utumwani, walikuwa katika nchi ambayo haikuwapo, na walikuwa na dosari kubwa ya kwamba wao wamekuja mateka, lakini wakaomba ombi hili nao wakasema, macho yetu Tunamkazia Mungu.
Amen. Amen.
Kuna mwimbaji wa Mnyarwanda aliimba vizuri, bituma Imana yo mw'ijuru imwizera imuha igikundiro umwami Nebu. Bituma Imana yo mw'ijuru Imuha igikundiro bituma Imana yo mw'ijuru imwizera. Ayiwe, umwami Nebukadineza arota inzozi iziyobera ari kuwiteka zishurira ziyobera ziyobera bwenge bwibabura ari kuwiteka. Bituma Imana yo mw'ijuru imwizera imuha igikundiro ku mwami. Bituma Imana
Imana yo
Sikia,
Haleluya.
hakuna kitu kizuri kama kujua neno la kumwambia e Bwana, usiniache,
Amen.
usiwe mbali na. Nataka nikuulize, hakuna watu wenye walishakuwa mbali na wewe? Ba anko yako balienda mbali, hata na bakuzine baliendaka, baba yako bukwe nabo baliendaka, babofre yako nabo baliendaka, makampuni wenye mlikuwa kama manager, ba vice na wengine baliendaka. Me ukibandikia hata kwenye simu banakuambia seme njia iambie msafiri. Lakini Daniel kasema hata kama tuko na dosari, tatizo la kuwa utumwani, me tuko na ili hope, e Bwana Mungu wetu usiwe mbali nasi.
Oh, amen.
Yohana ye wariri kumbinga anayumva Yesu yamwikira, e Yohana ugende ubwira abantu.
Yegerera.
Yohana we
Yohana Yohana
anayumva we Yesu yamwikira, e Yohana ugende ugende ubwira ikiye
Yohana ubwira yegerera
langiza miryango, miryango turindirire irire ngo tui ugayimba we ugayimba nabo bamara imyaka imyaka imyaka.
langize miryango oya ikulwe turindirire ngo tuyingire ugahimba nabo
Nataka tuwaombee wapendwa ambao wamekata
Asante sana.
Asante Baba we, asante.
tamaa, ambao wana shida tofauti, ambao wana matatizo, business zao haziende mzuri, ndoa zao haziende mzuri, kwenye wanatumikia ni vita.
Asante Bwana. Oh, yeah.
Lakini kuko neno moja la faraja, vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Lakini usisahau neno hili ambalo ni la msingi, e Bwana usiwe mbali na.
Amen.
Tuwaombee.
Oh, Yesu we.
Hashimwe izina ya Yesu watsinze Satani.
Zina rya Yesu.
Mungu mwenye nguvu,
Haleluya.
Baba we.
Mungu mwenye mamlaka,
Haleluya, haleluya.
Asante.
Mungu aati sitaba.
Haleluya, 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 haleluya.
Mana, Mana, Mana.
Hashimwe izina ya Yesu atsinze Satani.
Mana we. Baba. Oh, Yesu we.
Onekana.
Bwana, tuko mahali
Mana ibiumeka byose.
tuko mahali hapa Bwana, karibu. Asante Baba kwa neno lako Yesu.
Ivasitikisila wagonjwa wamekata tamaa, hatuna mwingine msaada.
Oh, leo Baba.
Bwana usiwe mbali nao, Watoshe kwenye
Amen.
Asante msaada wa karibu.
vitanda vya magonjwa, watoshe kwenye tatizo za vita vyenye kazi zao, ndoa zao zitembee mzuri, matatizo ya watoto, matatizo ya shuleni, matatizo ya business.
Jina lako tunasema asante kwa neno lako jema Baba Yesu. Wale wote ambao wanakuwa na shida, Mungu endelea kuwaonekania Baba, endelee kuwatatulia shida.
Maombi ya imani, maombi Mungu anayajibu maombi. Bwana, usiwe mbali na kanisa, usiwe mbali na wamama, usiwe mbali na vijana, usiwe mbali na
Usiwe mbali na watoto wako, usiwe mbali na kanisa lako,
Baba, baba.
waimbaji, usiwe mbali na wenye kuwa na
usiwe mbali na watu wako Baba,
Hey.
mikutano, usiwe mbali na wachungaji, usiwe mbali na wenye kuabudu.
usiwe mbali na wale wote wanafanya business.
Maombi ya imani, maombi Mungu anayajibu maombi.
Uko mwema, msaada wa
Maombi ya imani, maombi Mungu anayajibu maombi. Patisi kasome tiki sila bande.
Bwana,
Brashenizi ni marde za kaskite lekoti talabani.
Bwana we,
Maombi ya imani, maombi Mungu anayajibu maombi.
onekana Yesu na kutawala Baba, onekana Mungu na kutawala watoto wako Bwana wa majeshi.
Tabini za isiki sila koti tala presheriza na maide si foro marigani tangini za postite lekoti tala.
Baba ni Mkongo.
Uko mwema, uko mwema,
Wenye wako Ulaya, wenye wako US, wenye wako Amerika, wenye wako Australia, wenye wako Canada, wenye wako Norway, wenye wako Sweden, wenye wako kwenye vitanda, wenye wako mganga, wenye wajawazito.
kulinda watoto wako wote, bali wamekuwa na wewe, msaada wa karibu. Ni wewe tunakutegemea, ni wewe kimbilio letu, ni wewe ngao letu, Bwana wa majeshi.
Maombi ya imani, maombi Mungu anayajibu maombi.
Haleluya, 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 haleluya.
Kwa yakakadiwe.
Bwana, tuseme nini?
Maombi ya imani, maombi Mungu anayajibu maombi. Pata sikitako sila pase pombe la tata tretasio de bizini mardes kongo lobana tayisika hunguru wa tatiki sila bebe bebe ebalali sika merteri za la forme.
Na unaenda na unaenea.
Sante kwa sababu kila mmoja wenye wako Afrika, wenye wako Minembwe, wenye wako Uvira, wenye wako Fizi, wenye wako Ndondo Kahololo, wenye wako Lubumbashi, Kinshasa, wenye wako Ituri, wenye wako Beni.
Asante Bwana, uwe pamoja na watoto wako, pamoja na watu wako. Asante Mungu kwa kutusikia tena. Asante Mungu kwa kutusikia muda kama na huu. Asante Mungu kwa Baba we.
Maombi ya imani, maombi Bwana anayajibu maombi ya kokokola komulwagas tandala libare defisite plus passe tandi ya sika kotala libare shizani marigani.
Yesu, uko mwema, msaada wa karibu. Sifa na shukrani zako mjina la Yesu.
Mungu, asante kwa sababu utafanya msaada mkubwa kwa ajili ya hao watu wote na wale wote ambao watakaosikia maneno haya na hizi nyimbo za tenzi wapate kupona, wapate majibu, wafanyikiwe, problemi ziishe katika mafaye zao.
Bwana we, Bwana, Bwana, Bwana. Asante Bwana.
Maombi ya imani, maombi Mungu anayajibu maombi.
Asante Bwana. Nani aliye kama na wewe? Ah, Yesu.
Maombi ya imani, maombi Mungu Baba, Baba, maombi. Asante kwa sababu unabariki. Asante kwa sababu unafanyikisha. Tunakushangilia kwa makofi kwa sababu wewe ni jibu. Mjina la Yesu